Nifundishe kuhusu jinsi ya adui anavyoinukia watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi ya adui anavyoinukia. Huko nyuma sauti iko sawa? Iko sawa? Mko sawa? Asanti. Now, jinsi ya adui anavyoinukia watakatifu. Microphone ya kusoma patia kaili. Jinsi adui anavyoinukia watakatifu. Nitaanza hapa. Mtu anapookoka, Roho wa Mungu uanga anapata nafasi ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mtu anajitolea kwa Mungu, wakati Roho Mtakatifu anakujaa, wakati unajitolea kuishi kwa Mungu, Roho Mtakatifu hupata nafasi ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. So unapotembea, unapofanya mambo makubwa, unafanya kwa sababu ya kuwezeshwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unapoingia kwa usherati, unapoingia kwa ulevi, unapoingia kwa masengenyo, Roho Mtakatifu wa Mungu uanga anaondoka, kwa sababu Roho wa Bwana akaangi mahali kuna uchafu. Halo? Akaangi mahali kuna uchafu. Ndio umejazwa, unatumikia Mungu, lakini vile vile unaweza poteza Roho wa Mungu kupitia kwa ile mauchafu unafanya, ama yale mambo ambayo unafanya yanaweza fukuza Roho wa Mungu, yanaweza fukuza uwepo wa Mungu. Praise the living God. Wakati mwingine Biblia inasema hivi, na wakati shetani anapotolewa kwa mtu, uanga anaenda anazunguka zunguka na atakaa akirundi aone kama ile nyumba yake imepata nafasi ya kurundi tena. Praise the living God. Anapokuta nyumba imefagiliwa, anarundi, na Biblia inasema arundingi akiwa peke yake, anarundi wakiwa wangapi? 7. Na wakati atarundi atafanya damage kubwa kuliko vile alikuwa anafanya. Praise the living God. Leo nimekuja nikufundishe vile watakatifu wanateswa. Ndio umeokoka, umekata kauli kumuishia Mungu, lakini kuna jambo ambalo shetani amekuwekea katika maisha yako, linakufuata kila siku. Popote uendapo unakuta hiyo pepo inakutafuta, haitaki uishi na amani. Praise the living God. Na leo hii nimekuja niongee kuhusu mapepo ya matatu, kama kuna Kiswahili kama hiyo, roho tatu ambazo zinafinyilia mwanadamu. Praise the living God. Ya kwanza tunaita demonic possessed person. Demonic possessed person. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mtu ambaye amepagawa mapepo. Huyu ni mtu ambaye maroho imemmiliki. Hakuna kitu anaweza fanya bila mapepo kumcontrol. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mtu ambaye completely ako under control ya mapepo chafu. Bwana Yesu asifiwe. Na perfect example ya demonic possessed person ni mwenda wazimu. Si mnapatanga wenda wazimu huko? Huyo mwenda wazimu hata anyeshewe, wewe ndiye unajua kunanyesha, yeye ajui, kwa sababu kuna pepo ndani yake ambayo imemumiliki. Bwana Yesu asifiwe. Hata unaweza mkuta anakuchekea wewe umevaa nguo, anashangaa kwani dunia kuna watu bado wanavaanga hivi? Yeye anajiona ako sawa kwa sababu kuna pepo inafanya kazi ndani yake. Praise the living God. Huyu mtu hakuna kitu anaweza fanya kwa sababu kuna kitu kingine kimewekwa juu yake ya kumcontrol. Praise the living God. Na hapa ndio utakuta hii mapepo inafanya kazi murandi tu wewe usijiwezeshe ama usifanye jambo lolote ambalo linafaa kuwa kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Unajazwa mapepo, unajaa mapepo, So mambo yote utakuwa ukifanya, si wewe unafanya. Kuna mtu ambaye amekushikilia steering, anakuambia tuende hivi, anakuambia tufanye hii, anakuambia tuende hapa. Na hii ni roho ambayo ni chafu, imejaza maisha yako dhiki. Hello? Praise the living God. Unakuta kuna mtu hakuna kitu anaweza fanya kwa sababu kuna kipepo kimejaa ndani yake, amemilikiwa na mapepo. Kama ni kanisa kama hii, unakuta kuna mtu amejazwa mapepo. Hii mapepo au kijazwa hiyo maroho, unaweza haribu hii kanisa kwa sababu kuna kitu kimekushika, kuna kitu kinakupeleka. Wacha kulala. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuta mtu ameinuka na mdomo moshene kwa sababu amejazwa mapepo. Hiyo mapepo ndio inakucontrol. Hata uoni kuharibu kanisa ni makosa. Hata uoni kuongea kinyume na kanisa ni makosa. Hata uoni kusengenya watu ni makosa, kwa sababu kuna pepo already imefanya nafasi kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta Mkristo mzuri sana, lakini amejazwa roho. Yeyote mwenye anamkaribia, yeyote mwenye anakaa karibu na yeye, kama alikuwa na pesa ama alikuwa na vitu mzuri, Jehova amembariki, hizo vitu zinaanza kuisha polepole pole, kwa sababu ulipatana na mtu amejazwa mapepo. Bwana Yesu asifiwe. Unajazwa roho, hiyo roho ndio inakucontrol. Hata kwa familia kuna watu wamemilikiwa na makazini zao, mashosho zao, masista zao. Unamilikiwa, hauwezi pata sauti sister yako akiongea, kwa sababu amejazwa kiroho ambacho kina control kila mtu kwa hiyo boma. Kama mnataka kuuza kitu, lazima mukae chini mumuulize mawaidha. Kama ni kubarikiwa, anauliza ni kwa nini alifanya bila kuniuliza, kwa sababu huyo amejazwa roho yenye ipendi kuona wengine wakibarikiwa. Halo? Kama ni kwa biashara, unapatana na mtu amejazwa mapepo, ni mwenda wazimu wa kiroho, huyu haombi, ni maroho tu yamemjaa. Akiingia kwa biashara yako, ile biashara ilikuwa inafanya kazi vizuri, ukitoka pale unakuta biashara imeanza kuenda chini. Kwa sababu gani? Kuna mapepo ndani yake, ikitoka inakuataka. Hata kanisani kuna mtu ambaye unaweza ona wakikaa chini na mtu fulani, huyu mtu akaangi muda mrefu kama hajatoka kanisa ama hajaondoka mahali anakaa, kwa sababu mwenye wamekaa naye kuna kiroho kinafanya kazi ndani yake ya kufukuza na kutawanya. Kama tuko pamoja, pigia Yesu makofi mazuri. Mapepo inainuliwa, ikiinuliwa lazima ikute mtu tunaita host. Una host mapepo. Ndio tumeanza kusema hivi, ukiokoka roho wa Mungu anakuingia, na vile vile unaweza mfukuza pepo chafu ipate nafasi ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni mzee kama huyu tumekaa naye vizuri, anaingiwa na kipepo cha kumharibia, unajikuta uko kwa kitu tunaita self destruction. Unakuta kipepo kimekuingia, murandi tu kikuharibie hata mahali unaishi. Unakuta kuna roho imetoka kwenu nyumbani, imehostiwa na mtu fulani, ikihostiwa ikikuja kwako inaanza kukutesa, unakuwa mwenda wazimu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta kama ni watu ambao mnafanya mambo ya bidii huko nyumbani mahali mumetoka maushago, unakuta kuna host kwa ile boma. Yule host atakuwa anakufuatisha maroho mahali popote unaenda, lazima utamuinamia kwa sababu amejazwa maroho. Demonic possessed person. Ukipatana na huyu mtu, ukipatana na huyo mtu ukose kuomba. Kama ulikuwa mtu anaenda vizuri kwa biashara, ulikuwa mtu ambaye anabarikiwa vizuri kwa biashara, unakuta biashara yako imeanza kudidimia kwa sababu mulifanya mkataba na mtu ambaye amejazwa mapepo. Vile unaona mwenda wazimu anakula vitu ovyo ovyo, ndivyo hata wengine tumewekwa kwa state Ya kukaa comfort zone, tusijifanyie mambo kwa sababu ya kile kipepo tumewekwa ndani yetu. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Unakuta kuna mapepo tu, unakuta kuna roho ikiingia ndani yako, hata kanisa unaweza haribu, na si wewe shinda, ni kiroho kimekuingia, kinakuonesha huyo mchungaji alikuwa anakuombea unabarikiwa, ameanza kuwa adui. Kwa nini? Ni pepo imeingia yenye itaki ubarikiwe. Mafundisho mzuri pastor ananifundisha, ni roho imekuingia ya kukufinyilia usiweze kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Demonic possessed person. Praise the living God. Wakati mwingine tunajikuta kwa hiyo hali. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusomewe maandiko. Msomaji, be ready. Nisomee Matthew 8:28. Kumbuka tumesema ni demonic possessed person. Nisomee Matthew 8:28. Kailike kwa sauti.
Matthew 8:28
Ndio, kwa sauti.
inasema, naye alipofika ng'ambo katika nchi ya Wagerasi,
Nasema nataka niwaonyeshe watu walikuwa wamejazwa mapepo kwa Biblia.
watu wawili wenye pepo walikutana naye,
Watu wawili wenye pepo walikutana na yeye,
wanatoka makaburini,
wakatoka makaburini.
wakali mno, hata mtu asiweze kuipitia njia ile.
Yaani huyu mtu alikuwa amejazwa mapepo. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema alikuwa ametoka makaburini, kumaanisha hii mapepo ilikuwa imempeleka kuishi huko, asiishi karibu na watu. Na Biblia imesema hivi, huyu mtu alikuwa mkali sana. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba hata mtu hiyo njia hawezi pita. Alafu
Na tazama, wakapiga kelele wakisema, tuna nini nawe, mwana wa Mungu?
angalia. Tio.
Je, umekuja kututesa kabla ya muhula wetu?
Muula, ambia mwenzako muula wa shetani unaisha leo. Umesikia kuna muula, shetani ameamua aka ka season. Aka ka hakuna kitu itafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie leo muula wa shetani unafika mwisho. Haya. Ndio.
Basi kulikuwako mbali nao kundi la nguruwe wengi wakilisha.
Yes.
Wale pepo wakamsihi wakisema, ukitutoa tuache twende tukaingie katika lile kundi la nguruwe.
Wakamsii. Tafadhali. Ndio.
Akawaambia, nendeni.
Kawaambia endeni huko.
Wakatoka wakaingia katika nguruwe, na kuumbe kundi lote wakatelemka, na kuumbe kundi lote wakatelemka kwa kasi gengeni hata baharini, wakafa majini.
Ndio. Ndio.
Lakini wachungaji walikimbia wakaenda zao mjini.
Achia hapo, enda kwa Mark 5:1. Enda kwa Mark 5:1. Ndio nishikanisha pamoja. Hii mapepo ilikuwa imebebwa na watu wangapi? Lakini imeingia kwa kundi la nguruwe. Zinaitangwa legion, zikaingia. Zile nguruwe hazina control tena mpaka zikaenda kwa maji. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuonyeshe vile unaweza ingiwa na maroho, mapepo ikufanyishe kazi chafu. Umefika kwa Mark 5:1.
Yes.
Soma
Marko 5 mstari wa kwanza.
kwa sauti.
Wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi.
Ndio.
Na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo mchafu.
Ametoka makaburini. Ndio.
Makao yake yalikuwa pale makaburini,
Aliishingi tu kwa makaburini.
wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena, hata kwa minyororo.
Ndio. Yes.
Kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo, akaikata ile minyororo
Ndio. Akifungwa anakata.
na kuzivunja-vunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda.
Ndio. Next.
Na siku zote usiku na mchana alikuwako makaburini na milimani akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe.
Usiku na mchana. Ndio. Kujikatakata kwa mawe, hapo ndio nilikuwa nataka kufika. Kuna kitu nimewatajia, tunakiita self destruction. Pepo inakupeleka kwa state ya kujimaliza, ya kujiangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta wakati mwingine shetani amekuwekea kinjambo, wewe amekuwekea tu kiroho cha kujiharibianga popote penye utaenda. Bwana Yesu asifiwe. Na unasikia hii pepo inafungwa, inakata minyororo, inaishingi makaburini, inaishingi kupiga kelele na kujikatakata. Uliza mwenzako, hata ukikosa kitu ingine unaweza jikatakata kweli? Tena si napanga, ni mawe unajikatakata kwa sababu umejazwa mapepo. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ndivyo unakuta sasa mtu instead ya kujikatakata anaharibu wengine kwa sababu kuna kipepo kiko ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kiroho kinakuingia, kinakuonyesha hata hii kazi huko leo, tukana wote uende, pepo ya kukumaliza na kukuharibia maisha. Bwana Yesu asifiwe. Mbie mwenzako, kutoka leo ninakataa hiyo pepo. Mwambie nakataa hiyo roho. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, nitaingia kwa kitu tunaita demonic oppression. Sema oppression. Pepo ya kukufinyilia. Bwana Yesu asifiwe. Pepo ya hii utaikuta kwa Wakristo wote, hata kwa pastor. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hii kusudi lake ni kukufinyilia tu. Bwana Yesu asifiwe. Haina mambo mingi, haina chochote kile, ni kukumaliza kwa kukufinyilia chini. Bwana Yesu asifiwe. Ukijaribu kuinuka inakufinyilia chini. Ukijaribu kufanya inakufinyilia chini. Praise the living God. Na hii roho unaipatanga mahali ambapo ndio nimeokoka. Mimi nimeokoka na niko sawa. Mrs. Chairman, uko sawa sana. Roho wewe ndio umeokoka, umeasi dhambi, umeasi ufalme wa kuzimu. Sasa inasema njoo huyu ameokoka na anajua kutoa, mimi nitarudi kwa watoto. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua mzee unakujanga kanisa mapema na unajua kutolea Mungu, sitapata nafasi kwako, nitaenda kwa watoto. Uko na biashara mzuri sana, lakini inasema hivi, na kwa sababu ya mimi nataka huyu mtu chochote atafanya aende hasara, nitamumalizia biashara na bado akiwa kanisani. Tunasikizana? Sema pepo ya kunifinyilia. Bwana Yesu asifiwe. Uko kanisani, mwimbaji mzuri sana, asha mzuri sana, lakini kapepo ka usherati kakukumalizia tu time, kakuwestia time, kakukufinyilia tu siweze kubarikiwa. Kuna mtu anasema hii dhambi ninaifanya leo tu, sitawahi fanya tena. Mpaka unaandika mahali, mpaka unararua nini hiyo karatasi, unachoma na unarusha kwa moto. Kesho yake unajikuta kwa ile dhambi na miguu mbili na kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Mzee mzuri sana, lakini kapepo ka ulevi kamekufuata. Bora tu ufanye nini? Ufinyiliwe. Hii roho. Ama unakuta mzee mzuri kaasira, basi anajua wewe ni rafiki yangu kwa sababu kuna hasira na umeokoka kabisa na unaenda mbinguni, lakini pepo inakwambia na mimi njuliasi ufalume wangu, hakuna mahali unaenda, nitakuwekea kakitu kwa kufanya nini? Kakufinyilia. Mzee mzuri sana, asha mzuri sana, anakosa mlango kwako.
Kwa sababu uko na bibi, anaenda kwa bibi, anasema oh, wewe unaishingi kanisani, unakaanga kutumikia Mungu, na mjuu nimekosa kukushika, nitaenda kwa bibi. Sema ingi. Shetani anasema ni sawa, uko sawa, pesa uko sawa, kila kitu uko fiti, lakini haka kanjia sitaachana nako mpaka nikufinyilie mpaka mwisho. Na hii ndio tunajikuta wengi hapa, unajikuta kuna kikitu tu shetani amekuwekea. Oh, msichana mzuri sana, makeup unajua na kuvaa unajua, lakini ndoa kwenu zero, kwa sababu ililipiwa gharama, covenant. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia, oh, wewe toanga kanisani, we imbianga Mungu, we fanyanga kila kitu, lakini mulango ya ndoa hiyo hauingii, shetani na kufinyilia. Bwana Yesu asifiwe. Na ukuje uangalie wandanda wengi ambao huomba sana, wanacheleangwa. Wanachelewa kwa kuoa. Kwa sababu gani? Kuoa ndio njia pekee ambayo itakufanya uende next level. Lakini anasema na mimi ndio unaomba. Sasa hapa ndio wengi wanakata tamaa. Nasema huyo Mungu simtafuti tena. Uko IT sawa, lakini na mimi masomo namaliza. Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God. Wewe ndio uko na ufunguo wa maisha yako, na wewe ndio unaweza fanya jambo. Bwana Yesu asifiwe, kwa kukataa ile pepo. Ni biashara ndio, lakini nitaweka kipepo cha hasara. Mesikia ndanda ameshuhudia akasema, nilikuwa nafika level fulani, biashara inafanya nini? Inaenda chini. Nikamwambia leta hiyo pesa yote uko nayo, na si nikule, nikuombee urudishe tena kwa biashara, ndio tushinde hiyo pepo. Ameshuhudia akasema, na kutoka hiyo time biashara yangu imeanza kufanya nini? Kuinuka. Pepo tu imetafuta nafasi ikae hapo. Wewe tumikia Mungu, toa sawa, imba sawa, lakini kuna kipepo cha kukufinyilia. Mama mzuri kamushene ni kama typewriter. Pa, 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 pa. Pepo tu amekuwekea hiyo roho, ndio usifanye nini? Sibarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pia mwenzako leo sitaki kufinyiliwa na pepo tena. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu shetani anajua hii mambo ikifanyika kwa ulimwengu wa kawaida, utajua inafanyikanga katika ulimwengu wa kiroho. Ikifanyika katika ulimwengu wa kiroho, Biblia inasema kwa Ephesians 6:12, vita zetu si vita vya mwili na nyama, lakini ni vita vya Roho Mtakatifu. Tunapigana na majeshi ya kuzimu, wakuu wa anga au ma principalities au mapepo machafu. So ikifanyika katika ulimwengu wa kiroho, wewe ukiwa Mkristo wa kawaida, mtu ambaye ni mtu wa kawaida, hii mambo utaelewa. Bwana Yesu asifiwe. So unaishingi kuharibiwa mambo katika ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Ulimwengu wa kiroho, shetani anakufinyilia murandi tu uteseke. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni biashara, we fanyanga bidii sana, enda njangwa sana, lakini kapepo kanakuja kakumaliza vitu. Mkianza kuvuna, unavuna zero, na ni pepo tu imewekwa ikufinyilie. Msichana mzuri lakini ndoa hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Kuja kuja mzee, kimbia, kuja nipee mwingine moja. Kuja. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni asha mzuri sana. Sasa huyu kuna roho iliinuliwa kwao. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo roho iko na haki, iko na haki na covenant ya kwamba huyu sasa, hii roho ikiinuliwa kwake, anaambiwa ndio atafaulu kwa njia zingine zote. Nimeacha kwa kusema hivi, wandanda wengi wanachelewa kuolewa, wale wanaomba, wanatumikia Mungu, lakini akijanguka kwa usherati hiyo siku, kesho yake anapata nini? Ndoa. Kwa sababu shetani amesimama wapi? Hapo kwa mlango ya ndoa. Ukianguka tu kwa usherati leo, kesho the next day unaingia kwa ndoa, kwa sababu ile maagano imefanya nini?
Imevunjwa. Wengine maroho ya kuwafinyilia imelipiwa gharama mpaka inakutafutia yule utaoa. Misingi inasema hivi ya kwenu, kwa nini unataka kuikataa na ililipiwa gharama? Pepo ya kukufinyilia. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka unatafutiwa bibi. Kama wewe kwenu ni wachawi, unatafutiwa kwa wachawi, kwa sababu hii pepo imelipiwa gharama. Wanaendanga wakiwa twins. Wanatembea. Ni hii ndio roho. Naona imevaa mpaka suti. Hii ndio roho. Akijaribu kuuliza, inakuja inamwambia, oya. Yumwambie. Aha. Tulisema nini? Hakuna ndoa. So hii mapepo haijatumwa kukumaliza, haijatumwa kukuua, lakini imetumwa kila wakati ukijaribu kuingia mlango unaambiwa Era. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni biashara, huyu ni mtu wa stima, engineer wa stima. Ukipanda kwa mti, pepo inakuonesha kuanguka. Kijana wangu akuja akaniambia, "Pastor, nimetamani kununua pikipiki muda mrefu, lakini pesa ya kununua ikifika, mi naona tu ajali mbele, nakataa kununua." Bwana Yesu asifiwe. Unakaribia kuingia kwa ndoa, pepo ya kukufinyilia inakuonesha kupigwa, kupigwa, kupigwa. Unasema afadhali niishi peke. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu lazima hii roho imetumwa kwake kumfinyili. Hata muinamishe. Si sana, endanga na yeye akiwa hivi. Najua kwa kamera. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe unaishingi hivi kwa sababu hiyo roho haijatumwa ikuue, haijatumwa ikumalize, lakini kwa chochote chenye unataka kufanya kimelipiwa maagano, covenant zimewekwa. Huyu mtu ataishingi kuinamishwa kwa sababu hiyo pepo imetumwa tu ikuweke chini. Pastor mzuri sana kwa madhabahu anahubiri, lakini watoto wake wote walevi. Pastor ako kwa madhabahu anapiga pepo, lakini watoto wake affliction. Bwana Yesu asifiwe. Hii ya kwanza ni self destruction, hii ni self affliction. Bwana Yesu asifiwe. Unaishi wapi? Unaishingi hivi. Mwambie ninakataa kuishi hivi kutoka leo katika jina la Yesu. Tusituzunguka zungukange hapa. Hebu tembea tembeeni. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni biashara, nimekupatia biashara, lakini watoto magonjwa, magonjwa, magonjwa kila siku. Nimekupatia pikipiki, lakini hiyo pikipiki itakuwa inakunywa mafuta kama mfereji. Pepo ya kukufinyilia. Mama sokoni ndio nimekupatia kazi nzuri, lakini pepo nimekupatia hautawahi pata amani. Maroho ya huko kwetu tumetoka, madhabahu yanauliza huyu, ukijaribu kuinuka inakuuliza who are you? Mbona unajaribu kufanya hivyo? Na tuliaindiana hakuna ndoa, wewe unataka kuoa nini? Usioe huyo. Sisi kama maroho tutakutafutia ni nani utaoa mahali tumekubaliana. Nakuta ulikuwa unapata kasichana kazuri sana kakuoa, all of a sudden haujui vile mnaachana, alafu unapelekwa kwa ndoa ingine yenye ina shinda. Jesus Winner Laare, inukeni, jaeni, lakini mkifika kujenga ninainua mapepo inapiga watu vita. Bwana Yesu asifiwe. Nunua gari ndio, sikatai, nunua gari kabisa, kaanga hata na magari kwako, lakini magari nayo utaishingi kwa garage. Pepo ya kukufinyilia. Mzee. Bwana Yesu asifiwe. Barikiwa kabisa, inuka kabisa, lakini hapa katikati kuna kipepo nitaweka cha kukutoanga. Mwimbaji mzuri sana, anatumikia Mungu, Mcheza vinanda mzuri, asha mzuri sana, lakini hapa kwa kutumikia Mungu unakakuta amekuwekea kasimu kako pornography, masturbation. Bwana Yesu asifiwe. Ukifungulia tu hivi, ukiona ni hivyo, connection inafanya nini? Na katika unaanza sasa kufikiria ningeoa, na si wakati wa kufanya nini? Wa kuoa, ni wa kutafuta Mungu. Roho ya kufanya nini? Tulisema muishingi aje? Hivi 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 ndivyo unaishi. Ambia mwenzako nakataa kuishi hivi katika jina la Yesu. Maroho ya kwenu inatumwa na watu wa kwenu. Wanasema mtu fulani tunataka aishingi hivi. Condition, unawekewa condition na maroho ya kwenu. Pepo ya oppression inakuwekea, inasema hivi, huyu ataishingi hivi, hata utoke uende mbali bado watakuja, kwa sababu ni covenant. Pastor mzuri, mipango ya kando, sema ishindwe. Unakuja unatabiria watu, unawaambia mbarikiwe, waambia muinuliwe, lakini kuna kipepo kinakukula chini chini na hakuna mtu unaambia. Unaona ako kadhambi kana kukulanga, uambiangi watu. Hiyo ndio tunahubiri demonic oppression. Na ujue sasa huyu bado tunaongezea nini? Nguvu. Sasa ndio utakuta Wakristo wengi wengi tulikuwa tunatolea Mungu, tulikuwa tunakuja kanisani mapema, tulikuwa very active. Tulikuwa very active. Tulikuwa very active. Tuko very active, lakini ikifika mahali nakwambia hapana, hata kanisa leo sitaki uende, kuna kitu pastor anahubiri, sitaki usikie. Sasa unatupiwa kiusingizi. Nani amejipata hapa? Oya. Bwana Yesu asifiwe. Leo pastor kuna kitu anahubiri na sitaki usikie, usiende kanisani kwa sababu ni spirit, unakosa kwenda kwa sababu ya baba, hivi ndivyo tunaishi. Ndio niliwaambia utaikuta kwa watu wote. Kasichana kazuri lakini kausherati kana kufuata mpaka hata kananusa mahali huko. Ukikosa connection huku kana kuconnect mtu ate. Ukikosa mtu ate kakuna connect Laare. Laare wakijua unapelekwa Maua. Next utajikuta Mombasa. Connection ya mapepo. Bwana Yesu asifiwe. Leo kama ni moshene unapiganga na umekosa wa kupiga na yeye, fadhali hata upige simu. Mwambie chiongania na uraikerwe. Shetani ashindwe. Leo tuache pepo ya demonic oppression. Wengine ni sheria kutoka kwao. Sheria za kwao zinasema aje, haufai kubarikiwa, unabarikiwa ukiwa nani? Inakuja inafanya nini? Hapo ninahubiri ni nani umejipata kwa mambo nimeongea kwa moja ama mbili. Sitaki kukuuliza ni gani, lakini kuna kitu tu umesikia leo, kuna kitu inaishingi kunisumbua. Hebu nione mkono. Hao wengine tunaenda mbinguni, lakini mbinguni ni mbali. Kanisa kama hii unawekwa kipepo tu, kipepo tu, kipepo tu cha kuvuruga watu, vuruga vuruga vuruga. Hata sandaka usitoe, vuruga vuruga vuruga, unajikuta umetoa watu 10 kanisani. Ukishawatoa ndio na realize aiya, nilikuwa nafanya makosa. Unarudi kwa pastor kuomba msamaha. Baada ya pepo kukuharibia, ya kukufinyilia. Praise the living God. Hallelujah. Acha nione kama kuna we simu tembee finyo kabisa mtu wa stima. Hii hata ndio inakwambianga usitoe tithe, hata usitoe pesa, usitoe, pastor atakula. Pepo inakufinya kabisa. Usitoe sadaka leo. Munaishingi hivi, kataa hiyo roho katika jina la Yesu. Pastor akihubiri kwa madhabahu, ni sisi pastor anahubiri. Woi, ni roho haitaki usaindike, ikatae, itakumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Napenda hii kanisa ya mafundisho. Mafundisho ndio usimamisha kanisa. Tunaishingi hivi, cheka huyu lakini ujue tuko hapo.
Shetani anakufinyilia. Yale mambo yote unafanya ni hasara. Bwana Yesu asifiwe. Tunaishingi hivi. Hata ukirukia Mungu, hata uimbe kigosho namna gani, bado self oppression, unatembeanga tu hivi. That why hata wakitaka kukusaidia hawakuoni kwa sababu uko finyiliwa. Msichana mzuri auinuki wakuone, wewe unaendanga aje? Kataa hii maisha katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Najenga. Wanakuja wanauliza, nasikia wanajenga, wanataka kujenga na ruhusa ya nani? Enda uwaambie ilikatazwa, mapepo inatumwa. Kutoka hapo ni hospitali, hospitali, hospitali. H. pylori, pressure, kila kitu. Kutoka hapo vile ulikuwa ujenge utajua, utajikuta mawe ilimea nini? Nyasi. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Utakuta mawe ilifanya nini? Ilimea nyasi. Kwa sababu umewekewa kipepo cha demonic oppression ya kukufinya, kukufinya. Bwana Yesu asifiwe. Ingine nisomee Daniel 10, 12 to 14. Haya, wapi nataka wapigie makofi sasa, imetosha. Tukataa hii life. Tukataa hii life. Nisomee Daniel 10, 12 to 14. Hata Daniel alipitia oppression na alikuwa mtu ambaye anapenda Mungu, anatumikia Mungu, lakini alifinyiliwa. Hata Yesu mwenyewe alifinyiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Nisomee.
Nasema, ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako.
Ndio. Ndipo akaniambia. Amen. Namba?
12.
Soma.
Niko 13 sasa.
Soma 13.
Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21, mbali tazama, huyo Mikaeli mmoja wa hao wakuu wa mbele akaja kunisaidia, nami nikamwacha.
Achia hapo. Danieli, Biblia inasema alienda kutafuta uso wa Mungu kwa siku 21. Bwana Yesu asifiwe. Pepo ya kufinyiliwa. Oh, akajua atarundisha majibu. Kile nitafanya, pepo ya oppression, nitashika malaika wake. Turundi, umeanza kwenda overfeeding. Bwana Yesu asifiwe. Akamuuliza, akamwambia, ninajua Daudi, Danieli ulikuwa unaomba, lakini malaika wako alishikwa siku 21. Lakini mimi mfalme wa Wajemi ameniachilia, nimekuja nikuletee majibu. Bwana Yesu asifiwe. Danieli anaomba vizuri sana, lakini malaika wake akakamatwa. Praise the living God. Yaani maroho iko tu, hata ukitumikia Mungu, hata ufunge. Wale wanafunganga, baada ya siku mbili unasikia ni kama utakufa na tumbo. Hautakufa, ni pepo ya kukufinyilia ndio usipate nini? Majibu. Bwana Yesu asifiwe. Danieli akaambiwa ndio ulifunga na ukaomba, majibu iliachiliwa siku ya kwanza, lakini mfalme wa Wajemi akanishika mateka, murandi tu Danieli asipate nini? Majibu. Bwana Yesu asifiwe. Mnajiona? Hata mimi najiona. Mnajiona? Yes, kutoka leo hiyo pepo ya self oppression, demonic possession, kutoka leo tunafaa tuachane nayo na tutumikie Mungu. Ulikuwa mtoaji sana, shetani akaona, oh, wewe ni mtoaji. Kutoka leo pesa zako zinaisha. Si umeokoka? Si umejaa roho wa Mungu? Si unatafuta Mungu? Na mimi njia nitakupiga nayo mpaka usiweze kubarikiwa. Praise the living God. Weka mikono juu, piga Yesu makofi mazuri.
Piga tena, piga tena, piga tena, piga tena, piga tena. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Now nitaachia hapo, lakini next week ndio unaona ni kama na overfiend, class imeenda. Next week ninaongea mambo ya obsession. Ambia mwenzako obsession. Obsession ni nini? Hiyo ni roho gani? Ni introduce tu kidogo. Hii ni pepo kwa kila kitu unafanya, popote unaenda, lazima shetani awe kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Wengine hata kulala huwezi lala. Ni shetani anakuruhusu ufanye nini? Ulale hiyo siku. Ukilala unaota na manjeneza. Unastuka, unaamuka, unasema karibu nifanye nini? Obsession. Na hii ndio inaendanga sasa, unafikia stage ya demonic possession. Kwa sababu gani? Umeintroduciwa kwa hiyo mapepo, unaishingi maisha mbaya mpaka unaintroduciwa sasa, utajikuta kwa possession. Inatokanga kwa obsession. Bwana Yesu asifiwe. So hiyo.